Alokuwa mwanzo anasoma maelezo alafu anajaza na kumwambia kalamu. Karibu chukua. Naisam. Milfat Muhammad. Milfat. Ahmad Saleh. Ramba Maulid. Kwanza isome vizuri, sawa? Usome vizuri ufahamu. Anza juu mpaka chini. Munzir. Munzir. Sharifa Rashid. Omari mpaka Omar. Omar. Wewe yuko hapa. Rashmi Rashid. Haya. Jamani, hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo ili kuokoa muda unatakiwa uisome, uianze juu, uifahamu. Hapo kuna mapendekezo ya mwalimu, kuna mapendekezo ya coordinator, kuna mapendekezo ya mwalimu mkuu. Na unayaunganisha na wewe kwako wewe, lakini uandike kitu cha kweli. Umeelewana jamani? Uandike kitu cha kweli, wengine ni wazoefu kujaza.
Mtatuambia boksi
Kalamu moja.
Tulia basi.
Kalamu, unakuja na kalamu naenda kajaza mwenyewe.
hamjatuambia, hamjatuambia tuje na kalamu.
Ha?
Sasa nyie mtakiwa mje na boksi la kalamu.
Lakini na leo najua kama kila mwaka mnajaza nyinyi. Sasa mimi natakiwa uambie. Umesikia? Wewe kwa sababu mbaya, wewe kulala umefanyaje? Ukipigwa ndio mwenyewe usiku swali. Au ndio unataka mpaka uje uamshwe amka uswali. Na ili uamke usiku uswali ulale mapema. Hiyo ni ya kwanza. Sehemu ambayo hujafahamu unasema. Kalamu jamani, anamaliza ampe na mwenzio ajaze. Sahau mara nyingi wanakuja na kalamu kibao mara nyingi. Sahau. Ngoja kalamu. Utoaji wa zawadi. Mama Kezena anaongea na Aida. Tutatoa kila darasa kwa mwanafunzi mmoja mmoja ambaye alotokea wa mwanzo. Kwa mwalimu mkuu hapa atatuongoza. Mwanafunzi akitajwa atanyanyuka pamoja na mzee wake, atakuja kwa mwalimu mkuu kuja kuchukua zawadi. Au kama mzee labda akiona kama shida kunyanyuka pia atakuja mwanafunzi.
Kwa baby class mwanafunzi ambaye alotokea mwanzo ni Omari Hamisi Omari. Kwa tunaomba tumpigie makofi. Omari Hamisi Omari tunamwomba mbele hapa. Aje achukue zawadi. Nionyeshe kwenye kamera. Haya, kwa upande wa level 1, maana madarasa tunayo manne. Kwa upande wa level 1 ni Naisam Juma Ramadhani. Naisam. Mwanafunzi haja. Mwanzo ni Zena Hatib. Aje achukue zawadi yake hapo. Zena la makofi. Haya, angalia huko. Mwakani tunatarajia inshallah tutatoa zawadi kuanzia wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Au kama mfuko utakuwa mzuri tutatoa wa kwanza mpaka wa mwisho. Au tutampa wa kwanza na wa mwisho. Lakini itakapokuwa sawa. Kwa nafikiri wazee tujitahidi hata majumbani kuwasaidia wanafunzi ama watoto wetu ili waje wapate zawadi safari ijayo insha Allah, Mungu akatufikisha na uhai. Umeelewana? Kwa kuendelea na utaratibu, sasa hivi hapa tulitakiwa tuwe na madaktari aje atushauri, lakini kwa bahati mbaya leo hakuweza kuhudhuria. Sawa? Kwa hiyo tutaendelea na ajenda yetu nyingine. Sasa hivi ni maendeleo ya skuli. Kwa msaidizi wa mwalimu mkuu kidogo ataongea kuhusiana na maendeleo ya skuli. Kwa hiyo jamani, kuhusiana na maendeleo ya skuli, jamani, skuli ili ipatikane maendeleo kuna vitu vinahitajika. Kuna vitu vinahitajika mbalimbali. Kwa hiyo jamani, ili skuli iweze kuwa na maendeleo inahitajika kuna baadhi ya vitu viweze kupatikana ili maendeleo yawepo. Ili mwakani tunatarajia tuweze kuwapata mfano ushindi waliotokea mwanzo, kila darasa pengine wawili au watatu, hilo pia linawezekana. Lakini ni mashirikiano baina ya wazee na walimu. Sawa? Haya, kwanza jambo la mwanzo tunazungumzia jamani mashirikiano. Nafikiri hili ni jambo la kawaida, kila tukikutana tunazungumza, kwa sababu wenyewe wanasema bila kuwa na mashirikiano pande zote mbili, basi jambo haliwezi kuwa katika utaratibu wake. Na mashirikiano yenyewe, endapo kama mzee usisubiri ukaitwa skuli, unatakiwa wewe mwenyewe upange siku ama upange muda, at least katika mwezi mara moja au katika wiki uje skuli uje ufuatilie matokeo ya mwanao. Hapa tukiziangalia hizi sura, kuna wengine hapa wanakuja, lakini kuna baadhi wengine hawaji mpaka apigwe simu au mpaka kwa hivi kama tuitane hivi kwenye safari ni mzee unamuona. Kwa hiyo inakuwa hivyo si vizuri jamani. Sawa? Tunatakiwa tuje tu tunakuja kuja, ndo maendeleo ya mtoto tutayapata. Kuna wazee wengine mashallah wanakuja sana kuja kufuatilia. Sawa? Alafu jambo jingine jamani, hasa kipindi cha mitihani tunakuwa tunatuma taarifa jamani, wanafunzi waje, lakini kuna wanafunzi wanakuwa hawafiki kipindi cha mitihani. Kwa hiyo sisi kawaida tunakuwa tunapanga mtihani ufanya wiki moja, lakini inafikia stage tunafanya wiki mbili, kwa sababu wanafunzi wanakuwa hawaji na mzee anashindwa hata kutupigia simu kama mwanangu anaumwa, sawa, ili tupate kujua. Kwa hiyo jamani, tuweni makini, tukipeana taarifa sasa hivi tunafanya mitihani, watu wote tujitahidi, wazee wa nini, wanafunzi waweze kuja, ili ndio maendeleo yanapatikana. Alafu na swala jingine jamani la utoro. Tujitahidini jamani wazee, watoto wetu. Tunajua mtoto kumwamsha asubuhi ni kazi, mpaka akaamka ukamvisha nguo, mpaka ikaja basi la skuli.
Akapanda basi. Tunayajua yote hayo. Lakini tujitahidini at least japo kumrairai. Je, tumeelewana? At least sisi hapa sisi tuna basi skuli, basi la skuli linakuja linakuchukua mwanafunzi anafika zake skuli. Kwa hiyo tujitahidini tupunguze utoro. Na endapo kama mfano itatokezea leo mwanafunzi haji skuli, basi tupeane taarifa jamani, tujue, si mpaka mwalimu aanze kupigia simu ndo nani hajaja, inakuwa vile so vizuri. Alafu jambo jingine jamani, tunachohimizana mpaka sasa hivi hapa darasa ambalo lilonunua visikizi ni darasa moja tu, bebi. Kuna ambalo bebi wanafunzi wote visikizi wao hearing aid wanachukua nyumbani. Tumeelewana? Kwa hiyo tujitahidini na sisi wengine tuweze kununua zile hearing aid, zile vifaa ili waweze kuchukua nyumbani, kwa sababu tunasema hearing aid ni mashikio kama sisi tulivyokuwa na mashikio yetu sisi. Hii tumeelewana? Kwa hiyo kama mfano unataka hearing aid, tukishamaliza hapa mambo yetu haya, utatufuata pembeni, tutakupa tathmini ya kuhusiana na hearing aid unaipataje. Nafikiri wazee wengi wao mnafahamu kuhusiana na hearing aid, lakini tunatia msisitizo tu. Jengine jamani, wazee pia mna jukumu. Wazee mna jukumu kubwa ambalo sio kama mnalifanya au hamlifanyi, lakini wazee mna jukumu la kuitangaza skuli. Mnatakiwa skuli muitangaze. Kama mfano na jirani yako ana mtoto kiziwi au ana matatizo ya usikivu, mnatakiwa muambie majirani zenu. Achia mbali jirani, kama una ndugu yako wa karibu unatakiwa umwambie kuna skuli kule inaitwa ZOP Academy ambayo inasomesha vizuri, inamkuza mtoto vizuri, sawa, ili tuweze kupata wanafunzi kwa urahisi zaidi. Sisi tumeelewana jamani? Alafu ambalo suala jingine ambalo ndo changamoto zaidi jamani, kwenye malipo. Na ndio maana toka mwanzo nikasema kwamba hizi ni ajenda za kawaida ambazo ni ajenda za kila siku, lakini kama binadamu tunapaswa kuhimizana ama kukumbushana. Na ndio maana hata kwenye masuala ya dini mambo ni hayo hayo yalizungumzwa, lakini kila siku kwenye membari ama kwenye maredio tunakumbushwa. Umeelewana? Kwa hiyo leo tumebadilisha mfumo hapa kidogo, tumeandaa mfumo. Tumeandaa mfumo leo kuhusiana na malipo. Sawa? Kwa hiyo hapa tumeandaa karatasi yetu hapa. Hapa mzee kabla ya kuondoka hapa atajijua anadaiwa miezi mingapi skuli. Sawa? Kila mzee baada ya kumaliza hapa ama kuondoka hapa, nitampa mtu karatasi hii. Kabla ya kuondoka utaenda kujua tathmini unadaiwa miezi mingapi. Kwa hiyo mwenyewe utajitathmini kama unadaiwa miezi mitatu, unadaiwa miezi mitano, utajua leo. Nafikiri kuna baadhi kuna mama anacheka bwana. Kuna baadhi ya wazee sijui kama wanakumbuka kama wanadaiwa skuli. Sawa? Sawa. Kwa hiyo zaidi tunagongia msumari kwenye swala la malipo. Kwa hiyo kabla hujaondoka tumeandaa karatasi yetu, narudia tena, utajitathmini. Tulitaka tutaje lakini nahisi bora tusitaje. Kwa hiyo utamfuata tu pale mzee, utampa mtu hii karatasi, utajitathmini wewe mwenyewe. Nani mfano Sharifa anadaiwa miezi mingapi, Omar anadaiwa miezi mingapi, utaona tumeandika huko. Kwa hiyo kama utakuwa nayo utatupa, alafu baadaye utakuja skuli ya kuchukua risiti tu. Sawa? Au kama utatoa ahadi, mimi nitaleta mwezi gani, ahadi inapokelewa. Skuli imefungwa lakini ofisi bado iko wazi. Haya, kwa tukishamaliza hapa harakati zetu, kuna kipengele chingine tukishamaliza nitaenda kumfuata. Kwa hiyo hayo ndio ilikuwa maendeleo ya skuli. Ili maana yake tupate maendeleo ni lazima kuna vitu kidogo vinasababisha ili vipatikane. Hata kama mfano kwenye masuala ya dini, ukitaka pepo ni lazima kuna baadhi ya vitu uvifanye, kama kuamka usiku kuswali, uwe mtu mwema, ndio unaweza kuipata hiyo pepo. Tumeelewana? Kwa hiyo ili ipatikane maendeleo skuli ni lazima kuna baadhi ya vitu viweze kupatikana. Haya. Kwa hiyo nafikiri mimi nishaongea sana, napenda kuongea. Kwa hiyo sasa hivi ni wakati wenu nyinyi, maoni na changamoto za wazee. Wazee mna maoni mingi, wazee mna changamoto nyingi. Tunataka tuzijue hizo changamoto ili tujue mwaka unaokuja tunauanza vipi, mwaka wa masomo 2020-2024. Tumeelewana jamani wazee huko?
Kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko sawa.
Hamna lamu na. Haya.
Musa Mkamali nakaa Burundi. Changamoto yangu mie niko kwenye gari. Gari mwanangu mie anakuwa anachelewa kupata gari kwao Buku. Sasa akifika Buku polisi anakuwa gari yake ya Zopu inakuwa imesumbuka. Kwa hiyo kila siku anarudi nyumbani. Kama mwaka mmoja anasoma kama miezi yake 3 au 4. Kama katika ule mwaka hatimia hata miezi 5, yeye anakuwa anarudi nyumbani, gari anakuwa tabu yeye. Sasa tunafanya changamoto, mnanisaidia vipi katika hapo?
Nilikuwa na ombi au kupata kufahamishwa zaidi au kueleza. Ombi langu kwamba kuna watoto ambao bado wadogo wanamaliza nasari Zopu, wanatakiwa baada ya miaka 3 kuingia Kwerekwe. Pale Kwerekwe mzazi lazima anakuwa anajitegemea kiusafiri, lazima mzee aende kumchukua na kumrejesha mzee kama mzee. Kipindi cha nyuma Zopu ilizungumza kwamba watoto ambao wanatoka pale Kwerekwe majumbani kwenda Kwerekwe kuna matatizo ambayo masomo maalum ameandaliwa shule, si kama shakamilika au vipi. Kwa hivyo akifika Kwerekwe anatoka Kwerekwe analetwa Zopu. Sasa kama anaingia asubuhi, jioni anarejeshwa nyumbani. Sasa changamoto kubwa ni kwamba mzee kumtoa nyumbani kumpeleka Kwerekwe, alafu anakumtoa Kwerekwe kumrejesha nyumbani. Maombi yangu ilikuwa naomba kama kuna uwezekano huu usafiri ambao alikuwa anatumia mwanzo aambiwe tu achangie kiasi gani labda kwa mwezi, ili asaidiwe kupelekwa pale kama mwanzo, kama inawezekana. Sababu pengine pana utofauti wa kutoka Kwerekwe na kutoka Zopu labda gari. Mbele yangu kwa ushauri kwa
Kuna uchochezi tu kwamba kama mimi
Jina naitwa Yusuf Abdullah Masudi, ni mzazi wa Omar Hamis. Swali letu ni kwamba tunawasaidiaje watoto wetu katika upande wa sauti na kuzungumza. Kiupande wangu, maoni yangu ni kwamba watoto wetu tuwasaidie kwa njia mbalimbali. Mfano kama ikiwa mtoto yupo nyumbani, tujaribu sana au tumzungumzishe sana. Kwa mfano kama vile tunataka kumtuma mtoto, tuwe tunamtuma kwa sauti, maana yake pasi na ishara. Mfano kama unataka kumtuma kitu, unamtuma kwamba kanichukulie kitu, kanichukulie pipi, labda kama hivyo, kanichukulie mwiko, unamtamkisha kwa sauti na yeye mwenyewe ili aweze kusikia na kufahamu. Maoni yangu ni hayo.
Kwa majina naitwa Sada Mwinyi Ayubu, ni mzazi wa mwanafunzi Naitham Juma Ramadhan. Kulingana na swali letu linavyosema ni jinsi gani tutawasaidia watoto wetu katika matamshi, mimi napendekeza kama mzazi ambaye naishi na mtoto ambaye ana tatizo la usikivu, kwanza tunatenga muda, mfano kuanzia kama saa 1 kamili Naitham, kama saa 1 kamili hadi saa 1:30 unamtamkisha maneno. Mfano jana umemtamkisha maneno matano, yoyote yale, kama ni majina ya familia, kama ni matano. Kwa hiyo kesho unapoanza muda mwingine unamtamkisha yale ya jana, alafu unampa mapya ya leo ambayo kama ni matatu, ili kila siku anapata neno jipya, anapata na la zamani la jana unapata kulirejea. Njia ya pili ya kumfanya mtoto aweze kuongea kwa usahihi kama alivyosema mzazi aliyepita ni kumtuma kwa sauti. Yaani unachomwambia kitu umwambie kwa sauti, kwa sababu kama watoto wetu wanaishi na tatizo la usikivu, sio kwamba ndo wamepata ulemavu ambao hawataweza kuongea. Hizo imani zimeshapitwa na wakati. Sasa hivi inabidi tuende kama madaktari wanavyotushauri. Tunaambiwa kwamba tuwasemeshe. Sasa kama ni mfano mtoto unataka kumtuma, nataka kikombe. Ukimwanza nataka kikombe kalete, utakuwa ushamwacha. Unamwambia tu kikombe. Ili kama akishakijua ndani ya akili yake kikombe, ina maana yule ataketch kwenye akili yake kwamba hiki ni kikombe ambacho mama alifanyaje, alinituma jana. Ushafahamu eh? Au njia nyingine, mfano unataka kumtuma dukani, hata kama utakuwa umemwandikia, lakini at least hata kama vile vitatu ambavyo umemwandikia, basi kimoja unamtamkisha Ili akifika kule dukani, hata kama atapeleka ile karatasi ambayo ameandikiwa na mama yake, lakini kuna kimoja anaweza kukitamka mwenyewe kutokana ameshapata msingi nyumbani wa kutamka. Na hata hivyo tukiwa tunawafundisha mara kwa mara, yani mara kwa mara, mfano kama tutakuwa tunatenga muda labda hiyo baada ya magharibi tunakuwa tunatenga muda wa kuzungumza na watoto wetu, basi wale watakuwa rahisi. Na kitu cha rahisi cha kwanza kumtamkisha ni mazingira yale ya nyumbani, mfano vitu vya ndani, au kama anaishi na dada zake na kaka zake, unamtamkisha majina yao, inakuwa ni rahisi kufanyaje kutambua. Ya kwangu ni hayo tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa leo ni siku yetu mashuhuri katika kuadhimisha siku ya kuaga watoto waliomaliza kusomea ZOP katika maandalizi ya kusoma. Hivi napenda kuwapa pongezi kwanza walimu wa ZOP. Ni walimu ambao wamejitahidi kuwafundisha watoto katika malezi bora na mchakato mzuri wa elimu kwa kutumia jinsi ya kutumia matamshi. Lakini pia kwa upande wangu ningewashauri ndugu wazazi au walezi, kwa sababu moja, elimu inawajibika kutumia nguvu za mzazi pamoja na mwalimu. Lakini kwa kusema kweli, walimu wanatumia jitihada kubwa kweli kwa nguvu zao, lakini tukirudi nyumbani wazazi hatunashindwa kuwasapoti watoto katika mazingira ya elimu. Hivi mfano mwalimu amempa kazi mwanafunzi, unakuta mzazi anamfanyia kazi kwenye mabuku yake. Hivi je, anakusudia nini? Kwa upande wangu kusema kweli, swala hili haliniridhishi, kwa sababu unamkuta mwalimu anatumia jitihada zake zote za taaluma ili mzazi, mtoto anaporudi nyumbani, anapopewa kazi ili aweze kufanya yeye mwenyewe. Nawashukuru sana, sina yangu maneno ila ni hayo. Asante.
Nifanye pembea? Alafu utanipiga picha? Hebu pakumbuke kumbuke hebu. Sasa waondoe kwa nini?
Jana kwenda
Kama alipanic hivi kwa sababu.